Sifuna, kama hutakubali kutoka kwa ODM, hao watu watakuua. Yule mtu alikuwa anasimama na wewe Sifuna, wacha nikwambie, ni Raila Amolo Odinga, Robert Alai, hao ndio makundi wa ODM. Si unaona kama anataka kuua mjaluo mwenzake, wewe ni nani? Mtu anatoa bunduki hivi anaekelea kwa mjaluo mwenzake, kwa Babu Owino, wewe ni nani? Wewe ni nani Sifuna? Angalia ile birthday ilikuwa pale.
Ya Raila Amolo Odinga.
Ile ya Raila. 90% walikuwa Wajaluo. Sifuna nataka kumwambia tu kitu moja. Atakuwa kama Jirongo. Unajua utakongeshwa na upelekwe mahali useme umepigwa na gari umeuliwa. Mimi nataka ku advise Sifuna, toka kwa chama ya ODM. Hii chama ya ODM hii utafika 2027 kama wewe katalia hapo utaona. Kwanza nataka kuambia Sifuna. Sifuna, tumepoteza Jirongo juzi. Hata wiki 3 haijaisha. Asanteni sana wa Kenya. Kwa majina kama kawaida ni Ronald Wanjala. Mimi ndio ile kijana anatembea. Leo kwanza, hata kama baba alituacha, leo ilikuwa siku kubwa sana ya mzee Raila Amolo Odinga. Baba angekuwa hai leo angekuwa anafikisha 81 years, na tulikuwa tunashukuru kwa hiyo. But mimi kama kijana nimeona ujinga yenye imefanyika kwa birthday ya mzee Raila Amolo Odinga. Hao watu akina wanajiita sijui Kesa Kesa Millie Odhiambo, Junet Mohamed, hawa ODM fraternity yote leo ndio wameona umuhimu wa Sifuna wamuite kwa hii sherehe ya mzee Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia hivi. Kwanza nataka kuambia Sifuna. Sifuna, tumepoteza Jirongo juzi. Hata wiki 3 haijaisha. Sifuna, chungana na maadui wako. Hao ni maadui wanakuita. Na mtu before uitwe na adui wako mwenye anakutusi usiku na mchana, penye anataka kufukuza kwa chama, saa hii anakuita mkae naye kwa meza. Hata wakati ulikuwa mnatoa press, Oburu Odinga alikuwa wapi? Hakukuwa kwa hiyo group. So hawa ni maadui wako Sifuna. Ni ukicheza ndugu yangu, ni ukicheza, sisi kama watu wa Western hatutaki kusika mtu mwingine. Jirongo tumesika, watu wamelia, na saa hii hatutaki kusika mtu mwingine. Sifuna, wewe ni ndugu yetu na tunakupenda. Mimi nataka kukuuliza swali Sifuna. Kama mtu kama Junet mmepishana na yeye, anamekutusi venye unakula pesa ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mtu kama huyu chokora mwingine kwa hapa anaitwa Kaucho, mwenye anasema ati yeye sasa ndio lawyer wa High Court. Sasa hii nataka Sifuna uachie huyo Kaucho chama ya ODM akuwe Secretary General. Si anasema yeye ni advocate wa High Court. So Sifuna achia Kaucho hiyo kiti ya Secretary General. Na ukicheza kukaendelea kutembea na hao watu venye wanakuita hivi wanakuzungusha hivi, my friend Sifuna, utakuwa kama Cyrus Jirongo. Imagine saa hii Cyrus Jirongo tangu tumsike hatujamaliza wiki 2. Wewe unaitwa unataka kulishwa keki na maadui zako. Na unaenda hapo Sifuna. Mimi ningekuwa Sifuna singe. Yule mtu alikuwa kwa hiyo chama na ndiye alikuwa mtetezi wako, ndiye alikuwa kama wewe kama kijana yake, ni yule mzee tuliweka chini. Lakini hao wenye wamebaki wote ni adui, adui wakubwa kabisa, na wanatumika na mtu mwingine. Ni ukicheza ndugu yangu Sifuna utamalizwa. Wachana, hao sio marafiki, toka kwa chama ya ODM. Kwani ODM ndio chama peke yake? Sifuna, mimi nakuuliza tu kwa uzuri, ODM ndio chama peke yake? Bwana Sifuna, toka kwa hiyo chama. Sasa hii nyumbani tunakungojea. George natembea na kungojea tu mtoto yetu. Toka hapo, toka kwa hiyo chama ya ODM. Makundi kama akina Kaucho ati ndio sasa wanataka kuongoza chama ya ODM. Hey, my friend Sifuna, my brother, mimi nakuadvise. Huyu Junet huyu mwenye tumesaidia kutoka Somalia sasa anaishi hapa kwetu. Na sasa ni mbunge. Ndugu yangu, chungana na Junet, huyo ni wa kwanza.
Millie Odhiambo wa pili. Au watu uchungana na wao. Watatu Robert Alai. Hao ndio makundi wa ODM. Si unaona kama anataka kuua mjaluo mwenzake, wewe ni nani? Mtu anatoa bunduki hivi anaekelea kwa mjaluo mwenzake hivi.
Babu Owino.
Kwa Babu Owino, wewe ni nani? Wewe ni nani Sifuna ndugu yangu? Yaani mimi naweza ongelesha, acha niongeleshe Sifuna kwa kitu moja tu kwa lugha yetu. Sifuna mayo, mwana wefwe. Robert Alai kabere Kenya khwira nanu? Babu Owino. Sahi webona bajaluo bakhulanga baliicha. Ewe wengene ni omuluya oli awe nawo. Bawo sekhabalosya lujaluo olamanya khabakhureramo sinanu mbadile yene khabakhureramo ya Raila khabakhureramo sinanu mwana wefwe.
Birthday.
Sifuna. Hey, efwe bose efwe khwakhusima. Sifuna khwakhusima. Lakini wenyasa nende bajaluo bano aki mwana wefwe balakhurasi. Balakhurasi, balakhura mumuyekhe. Wabona juzi bali Oketch Salah naloma ali sina? Bali Raila kamubolera. Sahi buli mundu nga kenya khasali Raila kambolera. Sifuna sahi ukicheza watatumia tu kamutu kadogo hivi kakumaliza.
So unamaanisha maisha ya Sifuna iko in danger?
Iko Sifuna maisha yake iko hatarini. Hata sijui kama umekula hiyo keki ndugu yangu. Hey, enda tu hospitali waoshe hizo vitu zitoke kwa tumbo. Kama umekula hiyo keki. Mimi bwana, uliona ile keki ilikuliwa Mombasa? Si watu wengine walikuwa wanatema hivi wanatupa chini. Hey, sembuse hii.
Ah, ilikuwa na sukari mingi.
Haikuwa na sukari mingi. Si uliona wengine wakaenda mpaka Dubai wakalazwa Dubai.
Lakini Mr. Wanjala, ODM party leader Mr. Oburu Odinga amesema mambo yenye Sifuna anasema iko sawa. Amerudia mambo ya Raila Amolo Odinga. At the same pia tumeona Millie amepost picha ya Sifuna. Jana Oketch ame withdraw ile kesi yenye walikuwa wamepeleka, ile nini walikuwa wamepeleka kwa impeachment ya tribunal impeachment ya Sifuna.
Tribunal.
Sasa una acha ni what
Ndugu yangu, wamesema wamesettle kila kitu yote. Alafu unasema ati Sifuna anaweza uawa aje?
sa that's why mimi nakwambia, wacha nikwambie kitu moja.
Wanampenda ndugu yangu.
Ukiona kitu ina move vizuri hivi, fikiria.
Ndio ilikuwa na move mbaya hapo
Na hapo nyuma ilikuwa ina move vibaya. Kwa nini? Wacha nikuulize. Hiyo ukiangalia ile birthday ilikuwa pale, Ile ya Raila 90% walikuwa Wajaluo.
ya Raila Amolo Odinga.
Si ni kweli? Hata huyo ndugu yangu mwenye umesema Oketch Salah, ni mtu mzuri by the way, nampenda katika movement zake nampenda. Lakini ni Msomali, si ni kweli? Lakini anaongea Kijaluo.
Msomali Mkenya.
Mimi sijui kama ni Mkenya ama ni Msomali, lakini anaongea Kijaluo. So anajua Kijaluo yote. Sifuna anajua hata Kijaluo hata moja, hata ya kuomba sukari anajua? Ajui. So wanaweza sema ati wache tu withdraw hiyo kesi, kumbe wako na njama fiche ndani yake. Ndio maana mimi naambia Sifuna, kwani umegongewa kwa ODM ati kwa hii ukuta shikilia kama Truphena Muthoni mwenye alishikilia mti ati ukwame kwa mti hivi.
Pastor Jimmy.
Bwana wewe toka kwa hii chama ya ODM ndugu yangu Sifuna. Mimi nakuadvise kama brother yako mdogo. Toka kwa chama ya ODM. ODM ukicheza my brother. Huyu seneta wa Migori Oketch. Huyu mtu hata mwenyewe hajaipeleka mswada kwa bunge. Lakini mswada yake ya kwanza tribunal itengenezwe ya kufukuza nani? Sifuna. Saa hii baada ya siku mbili anasema nime withdraw hiyo case. Wewe kama mtu tu msomi, venye Sifuna ni msomi, afikiri
Kwa hivyo unamaanisha unataka watumikie njama ingine fiche.
bwana kuna njama fiche. Na ndugu yangu, mimi ndugu yangu Sifuna nataka kumwambia tu kitu moja. Atakuwa kama Jirongo. Unajua utakongeshwa na upelekwe mahali useme umepigwa na gari umeuliwa. Mimi nataka kwa advice Sifuna, toka kwa chama ya ODM. Natembea na kungojea kwa hali na mali. Hii chama ya ODM hii utafika 2027 kama wewe katalia hapo utaona. Katalia tu kwa hii chama ya ODM. Acha nikuhesabie ODM. Mtu kama Robert Alai, ukimwangalia uso ni kama makende ya punda.
Ni hao ndio wako mbele ati wanasukuma wale viongozi kama Sifuna, wale watu wamesoma kama Sifuna ati watoke kwa chama. Angalia mtu mwingine kama Gaucho akitembea miguu zimeshikana hivi. Anasukuma nani atoke kwa chama ya ODM. Na yeye mwenyewe sasa ati nimesikia kwa page yake ameandika sasa I'm the advocate of the High Court. Class 3 dropout unakuwa advocate. Mimi hata nashangaa. Sasa hii nafasi ya Sifuna kama ni ukweli Gaucho ni advocate wa High Court. Tunataka Sifuna atoke kwa aresign kama secretary general, nani Gaucho aingie hapo. Tutaki mtu mwingine, tunataka Gaucho. Si mimi ni bado ni member wa ODM. Bado sijatoa jina yangu kwa membership ya ODM. Before nitoe jina yangu, nataka kuona Gaucho kama SG.
Una propose Gaucho akwe SG.
Sasa amesema kwa page yake ya kwamba yeye ni advocate wa High Court. Akitembea anakaa hivi. Gaucho, ukubali ukatae, wewe ndo unakuwa SG. Mimi hiyo ndo hata kesho mimi naweka mavijana mpaka Orange House. Na mimi nataka Oburu ukue kwa hiyo ofisi, nikikuja kwa hiyo Orange House tukupate wewe Oburu. Our proposal, Gaucho akuwe SG.
New SG.
Yes. Sifuna ikifika saa 6 resign. Na sisi tunaleta SG mwingine, Gaucho. Advocate of High Court. Yaani siku hizi class 3 unakuwa advocate.
Anaweza kuwa amesoma polepole.
Kamesomea nini Gaucho? Hata Kisungu ajui. Ajui kutamka hata chini, hata kuandika the word Gaucho. Ameandika msichana mwingine anaishi hapa juu ndiye yeye ndio blogger wake. Hawezi andika kitu chochote.
Unamaanisha Gaucho hajasoma?
Asome nini? Ndio tunataka na tukishamweka kama SG na tunaitisha mkutano.
Ile page yake si ndo wanga naandika hapo.
Nani anaandika? Gaucho kuna kitu anajua kuandika? Bwana, hata hii kiti MCA sijui nani alikuwa anaenda kurani. Ndio maana alianguka.
So tukimalizia labda.
Mimi nikumalizia nataka kuambia Sifuna toka kwa ODM. Hiyo tu ndio kitu mimi ile natembea nyumbani Western. Sasa hii ndio joko inakohoa. Na nataka Waluhya wote tuungane tukue kitu kimoja. Na undugu yangu kama Sifuna, kama hutakubali kutoka kwa ODM, hao watu watakuua. Yule mtu alikuwa anasimama na wewe Sifuna, wacha nikwambie ni Raila Amolo Odinga. The rest ni wakora, ni wanyang'anyaji, ni wauaji, ni machambasi kama Gaucho na Robert Alai. Si unaona hata Gaucho kwa kila page yake anataka kuua Babu Owino. Ukiangalia tu kila page, Babu oh sijui Babu oh sijui oh, Babu oh. Haya, angalia Robert Alai. Ni wote ni Wajaluo, makumbavu za watu. Wanataka kuuana wenyewe kwa wenyewe. Mwisho Sifuna toka kwa ODM. That is my message. Na hii nchi itaenda sawa sawa.